Ujambo na karibu sana mtazamaji wa Bongo Super Media. Hakika tumekuwa mara kadha wa kadha tukiangaza orodha ya magereza hatari zaidi duniani, hasa kwa upande wa wanaume, kwa sababu watu wengi huwa wanaamini ya kwamba magereza yametengenezwa kwa ajili ya wanaume. Lakini ukweli ni kwamba yapo pia magereza hatari zaidi duniani kwa upande wa wanawake. Na leo tumekusogezea hapa gereza hatari zaidi duniani la wanawake. E bwana we, usiombe ndugu yako, mke wako, dada yako ama familia yako, mtu yeyote yule akapelekwa katika gereza hili. Mateso ambayo atayapata hakika hatakuja kusahau katika maisha yake kama akitoka. Je, ni gereza gani hilo? Sasa wewe cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali ambazo zinawekwa hapa Bongo Super Media kila siku. Na bila kupoteza muda mtazamaji, wacha tuanze. Gereza hatari zaidi la wanawake duniani linatajwa kuwa ni gereza liitwalo Qarchak. Gereza hili linapatikana pale nchini Irani. Gereza hili liko katika jangwa la mashariki mwa Tehran na linajulikana kwa mazingira magumu na ukiukwaji mkubwa wa haki za kibinadamu. Kwa mujibu wa ripoti za shirika la habari la wanaharakati na haki za binadamu HRANA, gereza hili lina sifa mbaya miongoni mwa magereza ya wanawake nchini Irani. Lenyewe ndio limeshika namba moja kwa sifa mbaya. Haki za binadamu zinakiukwa sana katika gereza hilo. Sasa basi, ni makosa yapi ambayo yanapelekea wanawake wapelekwe katika gereza hili hatari zaidi duniani huko nchini Irani? Makosa yao ni kama yafuatavyo. Makosa ya kisiasa kama vile kupinga utawala wa serikali. Kwa maana pale nchini Irani ukipinga utawala wa serikali basi umekwisha. Lakini pia makosa ya kijamii kama vile kuvaa mavazi yasiyokubalika kisheria au kushiriki katika maandamano. Mpaka hapa mgundua kwamba kuna mavazi pale nchini Irani mtoto wa kike unabidi uyavae, kwa maana nchi ya Irani inaendeshwa Kiislamu, hivyo wanawake wote inabidi wavae Kiislamu wajistiri. Sasa mtu aonekane hajajistiri, hivyo basi hupelekwa katika gereza hili. Lakini pia kosa lingine ni makosa yanayohusiana na imani za kidini au kijinsia. Ukifanya makosa ya kidini ama kijinsia, mtoto wa kike utapelekwa katika gereza hili. Hayo ni makosa matatu makubwa ambayo huwa yanawapeleka watu katika gereza hili hatari kweli kweli, Qarchak, linalopatikana pale nchini Iran. Sasa basi, mtazamaji Bongo Super Media, wacha tuangaze mateso ambayo yanapatikana katika gereza hili, na pia tutakwenda kuangaza baadhi ya wanawake wawili ambao wamekamatwa katika gereza hili walifanya makosa gani, pia tutakwenda kuangaza. Tuanze na mateso. Mateso ya kimwili, kwa maana kupigwa na kuteswa na walinzi au wafungwa wengine kwa maagizo ya uongozi huwa inatokea ndani ya gereza hili. Watu wanaagizwa na viongozi, kampigeni fulani, basi hao wafungwa wenzako wanakuja kukupigia. Lakini pia kunyimwa huduma za afya hata kwa magonjwa makubwa kama saratani au matatizo ya moyo, kwa maana katika gereza hili hata uume unatetemeka hapo, hawana habari na wewe mpaka pale utakapoondoka katika dunia. Na pia kuwekwa kwenye selo za upweke kwa muda mrefu bila mwanga wa jua wala hewa safi, kwa maana wanakuweka katika kachumba kadogo sana. Hivyo wale ambao wanaingia mwanzoni mwanzoni wanawekwa katika chumba kidogo sana kina mwanga wa jua wala hewa. Yani maisha ni magumu kweli kweli katika kaselo hako kadogo kweli kweli. Lakini pia kutopatiwa chakula bora, na mara nyingi kulazimishwa kula chakula kichafu au kilichoisha muda wake kama vile kuchacha. Yani mnaweza mkakaa siku mbili mpaka tatu hamjapata chakula, alafu siku wanawaletea chakula, wanaletea chakula kilichochacha. Inauma kiasi gani? Lakini pia kutokuwepo kwa usafi wa mtu binafsi, kwa maana gereza hili si ni la wanawake. Basi katika gereza hili hakuna pedi, hakuna sabuni, maji safi au vifaa vya usafi vya wanawake. Yani kwa maana mtu akiingia mwezini, yani mpaka mwezi unazama, hakuna masuala ya usafi humo ndani. Yani ni ajabu kweli kweli. Lakini pia namba mbili yako mateso ya kisaikolojia, kwa maana unyanyasaji wa kihisia, kejeli, matusi na vitisho vya kudhalilisha hadhi yao ya kibinadamu huwa vinatokea humo katika gereza hilo. Lakini pia kusikia au kushuhudia mateso ya wengine, jambo linaloathiri kiakili. Yani mtu ukiwa umekaa katika selo yako, unasikia jirani yako analia kweli kweli, yuko anaadhibiwa vikali. Kwa hivyo moja kwa moja unaanza kuathirika kisaikolojia. Unawaza kabisa akitoka kwa huyo basi atakuja kwangu.
Hivyo watu wanaathirika sana kisaikolojia, unamkuta mtu yupo ndani ya gereza hili yupo kama zuzu tu. Lakini pia kunyimwa mawasiliano na familia, hasa simu au barua, hata kwa miaka mingi. Yaani ukienda huko hakuna kuwasiliana na familia yako mpaka siku ambayo utatoka ndio utaweza kuwasiliana na familia yako. Lakini pia kukataliwa kuonana na wanasheria, hivyo hufanya haki kuwa ndoto. Yaani hata kama umepelekwa huko kwa bahati mbaya, huwezi kuonana tena na mwanasheria ili uweze kujipambania utoke hapo, wewe sahau. Lakini pia mateso kwa akina mama na watoto, kwa maana kwamba wanawake walio na watoto wachanga hulazimika kuishi nao kwenye mazingira machafu hivyo hivyo. Yani hawa hawaangalii umejifungua leo, jana ama mtondogo ule, wao hawaangalii upo na mtoto wako katika mazingira hayo hayo. Lakini pia watoto hao hukosa chakula bora, huduma ya afya na hulazimika kushuhudia mateso ya mama zao kwa macho yao kabisa, kwa sababu watoto wanaanza kukulia humu, wanashuhudia mateso jinsi ambavyo mama zao wanapatiwa. Hakuna sehemu salama ya kucheza au kujisomea kwa watoto walioko gerezani, kwa maana watoto wamefungwa na mama zao humo, basi wao ni kuwa kushuhudia mateso tu. Hakuna sehemu salama ya kucheza wala kujisomea, wapo wapo tu. Lakini pia upo unyanyasaji wa kijinsia. Huu unyanyasaji wa kijinsia ni kuna ripoti za unyanyasaji wa kijinsia kutoka kwa walinzi au wafungwa wengine, ikiwa ni pamoja na udhalilishaji wa kingono. Lakini pia wanawake wanaotetea haki zao kulalamika hupewa adhabu kali sana, kama kuwekwa utupu, kulazimishwa kufanya kazi za suluba. Kwa maana ukijifanya unatetea sana, wanakuvua nguo, wanakuweka hapo nje utupu, watu wote wapite, watoto wakina nani wakuone, wenzako wanapita na kuona ukiwa mtupu. Lo, ni unyanyasaji kweli kweli wa kijinsia huo. Lakini pia ukosefu wa huduma za kisheria, yani ukiwa ndani ya gereza hili no huduma za kisheria, umeupati chochote kile, yani ni sawa sawa upo katika jehanam, unaweza ukasema hivyo. Hakuna masuala ya kuoneana huruma humo. Sasa mtazamaji wa Bongo Super Media, hapa ninao wanawake wawili ambao walifungwa katika gereza hili. Mmoja anaitwa Nasrin Sotoudeh. Huyu makosa yake ni kushiriki katika maandamano dhidi ya sera za lazima za hijabu na utetezi wa haki za wanawake. Huyu yeye alijifanya mtetezi wa haki za wanawake kwamba hataki masuala ya hijabu. Hapo ndipo alipojichanganya, aliwekwa ndani. Haya ni maelezo yake. Huyu Nasrin ni mwanasheria maarufu wa haki za binadamu ambaye alikamatwa kwa mara ya kwanza mwaka 2018 na alikabiliwa na hukumu ya kifungo cha miaka 38 gerezani na miongo mitano ya marufuku ya kutekeleza kazi za sheria. Aliwekwa gerezani kwa miezi 9 katika gereza la Qarchak. Akielezea mazingira ya gereza hili ni kama jahanam. Aliachiliwa kwa muda kwa sababu ya matatizo ya moyo, lakini alikumbwa na vitisho na mashtaka mapya kutoka kwa serikali ya Irani. Kwa maana huyu aliingizwa ndani, lakini baadaye waliamua kumwachia. Mpaka hapo mgundua kwamba huyu ni mtu kidogo alikuwa ni mkubwa mkubwa, alikuwa akifuatilia masuala ya haki za wanawake. Walimchapa miezi 8 tu humo ndani, lakini yeye mwenyewe anatoka nje anasimulia, anasema mule ndani ni jahanam, sio pa kwenda kabisa. Mwingine huyu anaitwa Sepideh Gholian. Huyu kosa lake ni kushiriki katika mgomo wa wafanyakazi na uandishi wa habari kuhusu haki za wafanyakazi. Yaani huyu yeye alishiriki katika mgomo wa watu wasifanye kazi. Sasa mamlaka za Irani zikamkamata, zikamchapa ndani. Sepideh ni mwanaharakati wa haki za wanawake na wafanyakazi ambaye alikamatwa kwa kushiriki katika mgomo wa wafanyakazi wa kiwanda cha Shab Chahat Tapei mwaka 2018. Aliandika kitabu kinachoitwa The Evin Prison Bakers Club kinachojumuisha mapishi 16 na simulizi za maisha ya gerezani, akionyesha ushamilivu na wanawake wa Irani katika mazingira magumu ambavyo wanavyoishi katika gereza hilo. Yaani huyu alitoka katika gereza, sasa akaanza kusimulia na akaandika kitabu kwamba mateso katika gereza hilo yapoje. Lo, kama ambavyo nimekusimulia mateso ambayo wanawake wanayapata ndani ya gereza hilo ni makubwa kweli kweli. Mtazamaji wa Bongo Super Media, wewe maoni yako ni yapi kuhusiana na mateso ambayo wanapata wanawake katika gereza hili la pale nchini Irani? Andika maoni yako hapo katika sehemu ya comments. Lakini pia tukutane tena katika video nyingine. Bye bye.